أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la hadith, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na hadithi ambayo inazungumzia ubaya na hatari ya mtu kutafuta elimu kwa malengo ya kutaka kujifakharisha au kwa malengo ya kutaka kuhojiana tuna watu, kujadiliana na watu bila kuwa na tija yoyote au bila kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama ilivyokuwa kawaida, nitasoma hadithi mwanzo mpaka mwisho, kisha baada hapo nitaitafsiri neno kwa neno, kisha baada hapo nitaenda sharh fupi ya hadithi ili tuweze kujua nini hasa kilichokusudiwa katika hadithi hiyo. Kwa hiyo nitasoma hadithi kama ifuatavyo. Abu Ubaidata an Jabir bin Zaid an Anas bin Malik radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: man ta'allama al-ilma liyubahiya bihi al-ulama au liyumariya bihi as-sufaha laqiya Allaha yawma al-qiyamati wa huwa khaibun min al-hasanat. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Imam Rabi' bin Habib. Maana ya hadithi hii, Abu Ubaidata an Jabir bin Zaid, amepokea Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid, an Anas bin Malik, na Jabir bin Zaid amepokea kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, an nabii sallallahu alayhi wasallam, na Anas bin Malik amepokea kutoka kwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimfikie, qal, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimfikie, man taallama alilma, yeyote yule atakayejifunza elimu, man, yeyote yule, taallama, atakayejifunza, alilma, elimu, liyubahiya bihi alulama, liyubahiya, kwa ajili ya kujifakharisha, bihi, kwa hiyo elimu, alulama, kwa wanazuoni, au liyumaria bihi, liyumaria, au aweze kujadiliana, bihi, kwa hiyo elimu, asufaha, na watu wajinga, laqiya Allah, atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, wa huwa khaibun, hali ya kuwa amepata khasara, min alhasanati, kutokana na mambo mema mazuri yote atakuwa amepata nayo khasara. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, amesema kweli kipenzi cha Allah rehma na amani zimfikie. Rawahu al-Imam Rabi' bin Habib, hadithi hii imepokewa na Imam Rabi' bin Habib fi musnadihi, katika musnadi wake. Watukufu wa Islam, katika hadithi hii mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuhadharisha na mambo ambayo yanaweza kupelekea elimu yetu ikawa haina faida kwetu sisi wenyewe, ikawa mtu ametaabika, amepoteza muda wake, umri wake, akaacha kufanya shughuli zake zingine za maana kwa ajili ya kutafuta elimu, elimu ambayo mwisho wake itakuwa haina faida kwake, haitakuwa ni yenye kumwelekeza njia iliyokuwa imenyoka, haitakuwa ni yenye kumsababisha apate thawabu mbele ya Allah, wala haitakuwa ni sababu ya yeye kunusurika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na haya mambo ambayo yamekatazwa katika hadithi hii ni mambo ambayo hivi sasa katika umma, katika zama tulizokuwa nazo, yameenea sana katika jamii. Tunakuta kuna wengi katika vijana, wengi katika Uislamu ambao wamesoma elimu ya dini, wameacha miji yao wakaenda katika nchi mbalimbali kutafuta elimu ya dini, lakini mushkila, hali tunayoiona katika jamii, wamerudi wakiwa na malengo kutaka kujionyesha kwa watu kwamba na wao ni wasomi, wana degree ngapi, wana masters, wana PhD, Katika elimu ya dini, lakini vile vile ni wenye kuanzisha mijadala isiyokuwa na tija. Lengo lao ni kuhojiana na kila mtu anayekutana nao kwa ajili ya kutaka kujionyesha kwamba wao ni wasomi wakubwa wenye elimu kubwa na wanatakiwa kuheshimiwa na wanachosema kwamba ni sahihi, pamoja na kwamba hiyo elimu wanayosema kwamba ni sahihi wanaoifahamu hawaifanyii kazi katika maisha yao. Na hili kwa sababu malengo yao ya mwanzo katika kutafuta elimu si kutaka kuifanyia kazi hiyo elimu. Malengo yao ni kutaka kujifaharisha kwa watu na vile vile kujadiliana na watu ili itimie lengo la kujionyesha kwamba wao ni wasomi. Kwa hiyo Mtume anasema kuwahadharisha watu wa namna hii, anasema man taallama alilma, yeyote yule atakayejifunza elimu, elimu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya dini, elimu yoyote katika elimu, lakini malengo yake ya kujifunza elimu hiyo liyubahiya bihi lulama, malengo yake ni ili aweze kujifakharisha mbele ya wanazuoni, aweze kujionesha yeye ni miongoni mwa wanazuoni, aweze kujiweka katika safu ya wanazuoni na kwamba yeye yupo juu zaidi kuliko yoyote katika watu waliosoma. Au liyumaria bihi sufaha, au kwa malengo ya kutaka kuhojiana na kujadiliana na kushindana na watu wajinga katika fani za kielimu, kwamba mimi ni mjuzi, wewe huna lolote, hufahamu chochote, hebu tuone masala hii, mbona hivi na hivi. Yani akataka ile mbango, kubishana, kuhojiana, kuonesha umwamba, kujimwambafai kama walivyosema watu katika fani ya dini, katika fani za kielimu. Malengo yako ni hayo, mijadala isiyokuwa na maana, ya kipuuzi, isiyokuwa na tija, mijadala yenye kupelekea kuwafarakanisha watu, kubomoa umoja wa Uislamu, kuwafedhehesha watu, kushusha utu wa watu. Mtu wa namna hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ikiwa malengo yake ndio hayo, kutafuta elimu, kutaka ufahari au kubishana na watu kutokana na elimu aliyosoma, laqiya Allaha yauma alqiyama, atakutana na Allah siku ya Kiyama. Atakutana na Allah siku ya Kiyama, kwamba malipo yake siku ya Kiyama itakuwa ni wa huwa khaibun min alhasanat, hali yake itakuwa ni mtu mwenye kupata hasara kutokana na mambo mema. Bimaana hili jambo alilofanya la kutaka kujifaharisha kutokana na elimu yake litakuwa ni lenye kuporomosha amali zake. Hili jambo alilofanya la kushindana na watu kutokana na elimu yake itakuwa ni yenye kuporomosha amali zake. Kwa hiyo atakwenda siku ya Kiyama akiwa ni mtu aliyepata hasara, aliyepoteza mambo yake mema kutokana na upuzi aliofanya, kutokana na nia mbaya aliyokuwa nayo katika kuitafuta elimu. Watukufu wa Islam, elimu lengo lake kuu ilivyo elimu ni yenye kumnyanyua mtu daraja, yenye kumnyanyua mtu heshima, yenye kumpa mtu hadhi. Elimu ni yenye kuwa ni pambo la kumpamba mtu duniani na akhera. Lakini hii elimu yenye kuwa na malengo haya, yenye kutimiza mambo haya, ni elimu ambayo imetafutwa kwa kufata misingi sahihi. Ni elimu ambayo imewekwa mbali na kujionesha. Ni elimu ambayo haikuwa na malengo ya kutaka kufanya mijadala tu na watu, mijadala isiyokuwa na maana, isiyokuwa na tija katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo wajibu wetu Waislamu, hususan vijana ambao hivi sasa wanaingia katika fani mbalimbali za kielimu, wakiwa wana yale makaratasi yaliyoandikwa na degree, ana masters, ana PhD, akajiona kwamba yeye ni msomi, akarejea katika jamii na kuwaona watu waliomsomesha, walimu wake, watu ambao waliokuwa wamemzidi kiumri na kielimu, akawaona ni duni kwa sababu hawana masters, hawana degree, hawana PhD, na akaanza kujiona yeye, kujiweka mbele mbele kwamba yeye ndo msomi mkubwa, kujifaharisha mbele za watu. Anahadharishwa na hadithi hii. Kijana mwenzangu, unahadharishwa na hadithi hii kuwa ni mtulivu. Itumie elimu katika mambo yenye kuleta faida katika umma. Itumie elimu iwe ni sababu ya wewe kukuongoza katika njia iliyokuwa sahihi.
Itumie elimu ikiwa ni sababu ya kuwaunganisha watu, si yenye kuwafaharisha, kuwafarakanisha watu, kuwatenganisha watu katika jamii. Kusoma kwako elimu kwa muda mfupi au kwa miaka kadhaa hakuna maana kwamba wewe ni mjuzi wa kila kitu. Kusoma kwako elimu hakukufanyi kwamba wewe ndiyo umeshafika katika daraja ya zaidi ya wanazuoni, au ikawa ni malengo yako kutaka kushindana na watu. Huu ni msiba na ni hatari ambayo inaweza kupelekea ukapoteza yale yote mema ambayo ulikuwa umeyatenda kwa sababu tu ya malengo mabaya kwa kutaka kutafuta elimu. Kwa hiyo tujitahidi kuangalia au tuifahamu hii hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inatuhimiza sisi kuwa ni wenyenyekevu baada ya kusoma elimu, kuwa ni watu wenye kuwa na nia nzuri katika kutafuta elimu, na wala tusiwe tunatafuta elimu kwa malengo kutaka kujifaharisha. Siku zote wanazuoni wanasema kwamba yani mwenye elimu ataendelewa kuhesabika kwamba ni mwenye elimu mpaka siku atakapotangaza kwa watu kwamba mimi ni msomi, akasimama mbele za watu akasema mimi ni msomi, wanasema siku hii kuanzia leo anzeni kumhesabu kwamba ni mjinga. Yaani maana mtu utaendelea kupata heshima ya elimu maadamu hujasimama kujisifu kwamba wewe ni msomi. Siku utakaotangaza kwamba mimi ni msomi, basi watu wakuhesabu wewe ni mjinga namba moja katika ulimwengu huu, kwa sababu elimu inamfanya mtu kuwa ni mnyenyekevu. Elimu inamuondosha mtu kuwa na kibri. Elimu inamjenga mtu kuwa na hikma, anajua azungumze nini, wakati gani na kwa watu gani. Kwa hiyo tuifahamu hadithi yetu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imetukataza mambo ambayo yatatufanya tuje tujute siku ya Kiyama, tukaenda tukiwa nadhania tuna matendo mema, hali ya kuwa ameshaporomoka kutokana na kule kutaka kujifaharisha, kujiona kwamba ni bora, kujiona kwamba ni wasomi, kupata kupenda zaidi mijadala isiyokuwa na maana katika jamii. Kwani haya mambo ni mambo ambayo yanapoteza, yanoharibu amali za watu. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.